Mzuri ambao utaweza kutunufaisha sisi kama kina mama kule nyanjani. Kwa hivyo na nina imani kwamba baada ya masomo haya na mafunzo haya ambayo tutakuwa nayo, tutaweza kuelewa, na shirika hili hili kama watakavyojieleza wao wenyewe, wana nia ya kuona ni vipi tutawawezesha kina mama kule nyanjani waweze kuwa na mradi kama huu na hatimaye waweze kujikimu, lakini pia waweze kuonesha na kueleza ulimwengu umuhimu wa wanyama hawa. Wana faida nyingi. Niliweza kufunzwa, nilielezwa, lakini siwamalizie uhondo. Nyinyi wenyewe mtaweza kusikia sungura hao wana faida gani, kuanzia mikojo, sio, mpaka nyama yake, mpaka ngozi yake, mpaka manyoya, zote ni faida za sungura. Kwa hivyo ni mnyama ambaye ana faida nyingi, na tukiweza kushirikiana kama tulivyofanya hivi leo, nina imani kwamba tutafanya yaliyo ya sawa na tutaweza kufaidika kwa pamoja. So mimi nataka mjisikie muko nyumbani. Wengi wao nimeshafanya kazi nao, Bwana Msechu, ni watu ambao wana hamu, ni watu ambao wako sawa, ni watu ambao wa bidii. So in them we'll be having a team that is ready to push the agenda forward. Yale malengo na makusudio yataweza kupatikana through this team. It's a dedicated team and ready to work. So tuna imani kwamba baada ya mafunzo haya haitawachwa tu ikae, lakini shughuli ziweze kuwa zinafanyika ili yale kusudiwa au yale malengo na matamanio yanayohitajika yaweze kufanyika. Hiki ni kikao ambacho kinatangulia uzinduzi rasmi ambao utakuwa tarehe 28 mwezi huu, kwa maana Ijumaa inayokuja. Ijumaa inayokuja shirika litazindua rasmi, lakini tumepata bahati kama watu wetu wa maeneo haya kupata first hand information, ili siku ikifika tuwe sisi tuko tayari, tuko mbele mbele, sio wakati tuwe yani ni letu, tulibebe ni letu na tuwe tunalipeleka katika hali iliyo nzuri. So sitakuwa na mengi, ni kuwakaribisha rasmi hapa nyumbani. Yote ni kwenu. Kwa siku moja ama nyingine mnakuwa mkitembea, ofisi hii ni yenu, pana ndugu yenu, pana mzee wenu hapa, na ni mwanzo wa ushirikiano mwingi wa mambo mengi. Hata sasa hivi nimetoka kuzungumza na shirika lingine tena, na imani baada ya hapa tutapata taarifa kamili kwa ukamilifu. Yote ni kulenga ni vipi jamii, nyinyi ndio jamii, tena jamii ya Mombasa, si ndio? Wodi zote 30 ziko hapa. So tunajaribu kuleta mashirika ambayo yatarudisha manufaa kwenu. So hata wale waliotoka hapa tutawapa information wamekuja na yepi, na zote ni faida, zote ni faida ambazo zitakuwa zimelenga kutuboreshea sisi. Kwa hivyo jisikieni muko nyumbani, jisikieni muko huru. Matumbo hata kama yanawashawasha, wenzetu wazuri nasikia wametutayarishia kopo la chai, situwapigieni makofi. Tutapata kopo la chai ili tuweze kuwa sawa, lakini being as interactive as possible. Msiwe wageni, ulizeni mahali ambapo hamjaelewa. Ndio maana tuna vijitabu kunukuu haya na yale. Where you feel you need clarification, ulizeni. Where you feel you need to be enlightened more, kuweni huru ili nyinyi muwe mabalozi. Mmechukuliwa kama mabalozi wa shughuli hii. So be good ambassadors, mpeleke ujumbe kule ili pia our launch ambayo itakuja Friday iwe ni launch ambayo imefaulu. So karibuni sana, karibu Bwana MCA. Tunashukuru kuwepo kwa representative wa ofisi ya wodi. Tunashukuru kuwepo kwa ofisi ya mwakilishi wa wodi. Hii inaonyesha kwamba ni process ambayo iko all inclusive, kila mmoja anahusishwa katika mipango hii, na ni kawaida, hatuwezi kufaulu ikiwa tutafanya kazi bila kushirikiana. So we are working with everybody. Ni mwanzo tunaanza, Hata mtoto akianza anaanza hatua ndogo ndogo, lakini naamini with time tutaenda kupanuka. So nawaomba mchukue hili ni lenu kwa uzito na kwa manufaa yetu sisi sote na manufaa ya baadaye. So karibuni tena, jisikieni mko nyumbani. Asanteni wenzetu ambao mmekuja, sio mwisho, tuendelee kuja tena na tena kwa faida ya jamii, na Mwenyezi Mungu atujalie kikao kilicho chema. Asanteni.
Asante sana. Naam, sasa nataka nichukue fursa hii niweze kumkaribisha Bwana Justin Magiri ambapo yeye ndio mkurugenzi mkuu na ndio mwanzilishi, aje atuanzishie kikao rasmi. Justin.
Habari za asubuhi tena. Salama. Sijui wangapi hapa wanafuga sungura kwa sahii, eh? Mama, wewe peke yako ndio unafuga? Kuna sungura ngapi? Sungura kama 8. Hongera, hongera sana. Sasa kwa wale ambao washasikia wengine wakifuga ama washaikula nyama ya sungura ama washaiweka sungura kama pet, kuna wengi pia wanaekanga sungura kama pet. Sasa leo tunakuja kuongezea elimu juu ya huu mnyama anaitwa sungura. So sisi tumekuwa tukifanya ukulima wa sungura kwa miaka 8 Bamburi, na kwa huu muda tumekuwa tukifanya ufugaji, tumegundua kuwa kuna upungufu kwa consumption, kuna upungufu kwa production. Watu hawafugi sungura sana na watu pia hawaili kama nyama. Ndio miaka inavyozidi kuenda tumepata soko zingine, lakini kitu ambayo inanitatiza mimi haswa ni mbona watu bado hawajakumbatia ufugaji wa sungura na vile una manufaa. Na pia tukiangalia hizi nyakati tuko nazo sahii, zile changamoto tuko nazo za anga, za mazingira, miaka ya mbele kufuga wanyama wakubwa kubwa inaenda kukua shida. Kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, kama wengi wenu mshachunguza sahii, hata nyama ya mbuzi siku hizi huwa ikifika saa 8 ishaisha, si kama kitambo ilikuwa inakaa paka jioni. Na tunazidi, population zinazidi ku grow especially in our cities. Unaona watu wanazidi kuongezeka. Watu wanapozidi kuongezeka watapataje lishe bora? Ndio tunakuja kwa sungura kama njia mojawapo tunaweza provide lishe bora. Kwa nini? Nyama sungura ni nyama nyeupe, ni white meat, na nyama ya sungura iko na mafuta ya chini mwilini. Kwa hivyo yamaanisha cholesterol yake iko chini sana, ni kama samaki. Kwa hivyo cholesterol value zake ziko chini. Kuku, ng'ombe, mbuzi zote hizo ziko juu. Ukiangalia pia ni nyama nyepesi, wanasema lean meat, so iko highly digestible. So kwa especially watu miaka imesonga, wazee, watu ambao wako na health problems, labda pressure, hypertension, na wanapenda kula nyama sungura na hawezi kula samaki ama kuku kila siku, sungura inakuja kama alternative, kwa sababu hapa tuna provide alternative ya lishe bora ambayo tunaweza ifuga kirahisi in our urban setups. That's why tunaipatia upasho Mombasa County, kwa sababu this is a city. So sungura hahitaji nafasi kubwa kufuga, especially na kilimo cha kisasa. Sungura you only need a small space, hata kwa balcony, hata wengine wanafuganga juu kwa rooftop, wengine unaweza weka kidogo kwa nyumba. So sungura ni mnyama anaweza fugika kirahisi.
Alafu kitu nyingine, sungura pia anazaana haraka, anabeba mimba mwezi moja na akizaa anazaa kuanzia watoto 6 mpaka 12, kwa sababu sungura ana matiti ngapi? Ana matiti 8. Kwa hivyo kwa mwaka sungura moja anaweza kupatia sungura 30 ama 40. Kwa hivyo hata kwa mkulima kuanza ni rahisi, kwa sababu hata unaweza anza na sungura tu wawili. Kwa hivyo also it is not capital intensive. You don't need space kubwa kuanza, uhitaji gharama ya juu. Kwa hivyo ni kilimo ambacho kinaweza kuwa adopted kirahisi, lakini kitu tunagundua kwa kutembelea wakulima, kwa kuenda maonyesho, tunapata kuwa knowledge ndio watu hawana, ama ile nitapata wapi nyama ya sungura pia hiyo hamna. Na that's why we are having this conversation today. Tuone sisi kama watu wa Mombasa tunaweza aje kumbatia hili jambo. Tumeongea tu juu ya nyama peke yake. Sungura iko na value. Ukifuga sungura unapata mkojo. Hii ni mkojo yake. Hakuna livestock animal anaweza kupatia mkojo ambayo unaweza tumia kama pest repellent na kama mbolea. Hii mkojo iko na harufu kali, a pungent smell, eh? Hiyo harufu huwa ina repel wale pests away, wale aphids, white flies, kama ni kwa mboga, any type of crop, hata fruit trees, hata maua nyumbani ina repel. It does not kill. So hawa wanaenda mali kwengine. That's why hata sasa tukikaa hapa vile tunakaa hapa hatuoni vipepeo. We are not seeing butterflies because tumekuwa tukiwaua kwa mashamba in the form of caterpillars, kwa sababu wanakula mboga zetu, wanakula vitu zetu. So in terms of mazingira, sungura ana add value kwa sababu this also is a organic fertilizer. So ikirepel wale wadudu, is also very rich in rotuba, that is nitrogen, phosphorus na potassium yake iko juu. Still iko juu compared na zile mbolea za ng'ombe, mbuzi, kuku. Sasa vile iko liquid in nature, ukiapply kwa mmea inafukuza wale pests, ile mmea ina absorb zile nutrients, kwa hivyo unapata chakula ambacho kiko na afya bora. Na kando na hiyo, since it is liquid in nature, inashuka na ile stem mpaka kwa mchanga, na kisha ule mchanga fertility yake inabaki juu. Kwa hivyo pale pale unapanda mboga zako, utakuwa unapanda kwa hiyo sehemu tu, you don't need to move hati mahali kwengine, kwa sababu either ulitumia ma CAN, DAP, mchanga umepoteza nguvu. Kwa hivyo bado inaongeza fertility kwa mchanga. So in terms of ecology, hii iko na a lot of benefits. So ukiona hii na hii pia, hii ni ile kinyesi yake, hizi ni zile dropping zake, kinyesi yake ile. Hii kinyesi uzuri wake hauhitaji kuanza kuchanganya na majani mamboga kama zile za ng'ombe, useme ukichukua ukipeleka kwa shamba itachoma. Hii ukiharvest una apply directly kwa shamba. So that's another benefit ambayo imeshinda hizo other types of livestock. Ukiangalia katika mazingira, sungura anakula chakula kidogo sana. Sungura anakula feed ya 100 grams per day, na iko inamtosha kwa masaa 24 mpaka kesho yake. Kwa hivyo huyu ni mnyama hata bado unaweza mfuga hata kama bado kuna shughuli zako zingine. Ile asubuhi unaweza rauka umshughulikie, uende na shughuli zako. Ukija mchana, ukija jioni, unaangalia tu vile ameshinda. Tukirudi pale kwa ile chakula nakula, ukiangalia hata kuku ama kuku wa broiler wanakula more than 230 grams ya feeds in a day.
Mbuzi, kondoo, we are talking about 20 to 30 kgs. Ng'ombe 65 kgs ya pasture kwa siku moja, na huyu sungura anakula 100 grams. Kwa hivyo ile lishe unalisha ng'ombe moja inaweza lisha sungura 600. Ukifunga ng'ombe hapa, ukija jioni ukiona ile damage amefanya hapa, hautaamini. So ukiangalia katika hali ya mazingira na ile miaka tutapozidi kwenda mbele, mvua zitabiriki vile zinakuja, kunazidi kukauka. Huyu sungura atasaidia because pale tunaelekea sasa, because mpaka sasa hii ng'ombe ishaanza kulishwa mahindi, so tutafika mahali sasa itakuwa tutalisha ng'ombe tuwakule ama tutalisha binadamu kwanza. So those are the times you are heading to. So rabbit as the animal is a very small livestock, ni mnyama mdogo. Kwa hivyo na hizi challenges tunaelekea miaka mbele, sungura ana fit vizuri kwa hiyo nafasi, because sungura anakula kidogo na hiyo kidogo anaiconvert into meat. Hata sasa hivi uchukue kilo 2 ya kuku na kilo 2 ya sungura, bado you have still more meat in rabbit, kwa sababu sungura mifupa yake ni midogo. Kwa hivyo ukisema ati utoe ile steak, utapata kuna steak mingi kwa sungura, lakini kuku hawezi kupata ile nyama ambayo itakuwa nearly half ile ambayo umepata kutoka kwa kuku. So tukiangalia tena, tutafanyaje ndio watu waweze sasa kukumbatia ufugaji wa sungura? Ndio maana sasa tumejileta, tumesema hii information tuilete chini kwa community, kwa sababu tunataka watu wa adopt hii ufugaji wa sungura, waelewe benefits zake, kuanzia nyama, kuanzia value chain yake, hata kando hata na mikojo tu, bado kuna kama hii ngozi yake bado unaweza fanya value addition. So bado ina compete na mbuzi na ng'ombe, because tukifanya value addition ya mbuzi na ng'ombe, then bado tunaweza fanya ya sungura. This is just an example, but you can still make handbags, you can make hata water bottle handlers, you can make a variety, a coat, unaweza tengeneza mat. So that's why tunasema hii project inafaa ishikwe na community, because kina mama wakifuga, then vijana wetu wanaweza ingia kwa value chain. Wanaweza ingia kwa value chain wafanye mambo kama haya ambayo yatawaingizia fedha kwa mfuko. Kwa hivyo tunasema kando na lishe bora, hii inakupatia additional income, kwa sababu ukikula na familia yako alafu bado uuze, kando na ile pesa unatengeneza, hii inakuongezea pesa kwa mfuko. Na wazo letu ni kuwa kila ward ya Mombasa County kukuwe na outlet mahali unaweza pata nyama ya sungura, kwa sababu sasa hivi ukienda mahali popote, ikuwe ni Old Town, uende Chuda, hakuna mahali utapata rabbit meat. Hiyo tayari hiyo ni soko. Kwa hivyo nyinyi kama viongozi na nyinyi kama wale waanzilishi ambao mtaanza, inamaanisha mnaanza pia kuila nyumbani kwenu, mkiwa na wageni, mkiwa na maharusi, mkiwa na mbuzi na kuku, pia mnakuwa na sungura. Mkiwa na wageni wakiwa wanakula, watauliza, "Ah, hii nyama gani? Ama hii nitaipata wapi?" Akiuliza nitaipata wapi, tayari hilo ni soko hilo, because hakuna mahali sasa inapatikana na nyama yenye thamani. So mimi nataka kuitoa huko high end because inajua ni nyama high end, na huwa kuna kama si kuna wale specific clients wanaitisha, wale wanajua sana sana wale wazee wako na shida za afya, ndo hizi huwa ndo nyama zao. Lakini kama ni nyama iko na thamani, Kwa nini kila mtu asikule? Eh? Na tukiangalia sasa hii watu wamekuwa knowledgeable, watu wanakuwa adventurous, watu wanaanza. Zamani kwa tunaanza kupunguza red meat kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Siku hizi Gen Z anakwambia mimi nyama red meat noma. Kwa hivyo yamaanisha mambo yanaanza kuja mapema. Kwa hivyo hii itakuwa njia mojawapo, kando na kukuletea lishe nyumbani, bado inakuongezea pesa mfukoni. Kwa sababu tukishikana na tukipanua soko tutasonga mbele. Lengo letu ni sisi kama Milimag, kuna ile kiwango tutakuwa tunanunua kutoka kwa wakulima through hii association, lakini ile nyingi sana ambao more than 60% tunataka ikuwe consumed locally, na through tukishirikiana na idara tofauti tofauti za serikali, tumekuwa na mazungumzo nao na wameona nia yetu ni nzuri. Si tuna imani ya mambo yatafanyika, kwa sababu hii ni njia nzuri, ni njia ya kulinda familia zetu, kwa sababu kama unaweza fuga sungura ambayo inakupatia afya mzuri, unaweza tumia hii mkojo uchune utengeneze mboga zako ukule na familia yako, na bado upate nyingine unaweza uza, kando na mambo mengine unafanya. Tuseme ati hatusemi hii ndo main, of course by now kila mtu yuko na shughuli zake anafanya, lakini hii yafanya kiongezo kwa sababu is something hata inaweza kuingizia income na shughuli yake hahitaji kuipatia muda mwingi. Kwa mfano si kama kuku wa broiler ashinde ushinde kumshughulikia, ashinde na taa mchana usiku. Hapana, huyu sungura ukishamshughulikia yuko kwa banda lake ni hivyo. Kama anazaa, akikuwa na nesting box yake ananyonyesha watoto wake, na wewe umemshughulikia asubuhi, ukija ni kumwangalia jioni. Unaona, unasafisha, una harvest mkojo yako, unaendelea na shughuli zako. Unaona, na tunasonga, tunajienua kiafya, kwa sababu tukiwa na afya njema nasi tutafanya shughuli zetu vizuri, kwa sababu kila kitu siku hizi ni afya. Ukiwa na afya njema utafanya shughuli zako vizuri. Kwa hivyo hii ni njia moja wapo ambao tutajenga jamii zetu, na sisi ndo tumeona kwa nini watu wasijue juu ya ufugaji wa sungura. So tukipanga mambo ya launch Ijumaa inayokuja, baada hapo, hii nimewambia ni introduction tu, hatujaongea juu ya sungura mwenyewe. Najua bado mko na maswali mengi, hatujaongea juu ya mbegu tofauti tofauti, mimba yake, watoto akizaa ufanye nini, banda ikoaje, hii mikojo unakusanya aje. Najua maswali ni mengi, na maswali hayo yote tutapanga training kikamilifu. Training kikamilifu ndo tuje tu wafunze, tushikane mkono. Wajua kitu ya kwanza kukuwa na ile knowledge. Mkipata knowledge, tukipata wafadhili wajengee ama banda na sungura wa kuanzia, najua chakula mtashindwa. Ndio. Chakula mtashindwa. Alafu tuone vile sasa tutashikana mambo ya soko, kwa sababu tukianza kufuga tutakuwa na miezi 4 na 5 ya kujipanga kwa soko, na nataka kwa soko tupangane pamoja, because vile nawaambia, nataka kila ward kukiwe na outlet, ikiwe ni butchery, ikiwe ni hotel, ikiwe ni mtu unajua rafiki uko nayo hizi, kama ni bar iko na nyama choma, hiyo tayari ni that's a market, na hapo ndo tutaanzia, kwa sababu kila mtu lazima anajua mtu ama ana own moja. Yes. So hapo tukianzia hapo, then tutasensitize watu wakianza kuila mitaani, then ule umuhimu wa kuifuga itashika watu. Alafu sasa I believe sasa kwenda mbele kila kitu itakuwa sambamba. Kwa hivyo mimi kwa machache nitasema ni hayo.
Mi naweza ongea mambo ya sungura the whole day. Hata sasa mkisema mwanze kuniuliza maswali tutashinda hapa, lakini nina imani pia mtapata nafasi ya maswali. Na mimi nimefurahi sana kukuwa na nyinyi hapa na kuongea na kubadilishana mawazo juu ya ufugaji wa sungura. Najua nikipata maswali pia itatupanua mawazo yetu na tutazidi kusonga mbele pamoja. Nina imani hii project si project ndogo. Ukiangalia benefits zake kwa familia, kwa society, value chain yake, kwa mazingira, then ni kitu inafaa ipatiwe upasho. Sasa asanteni sana.
Akina mama hai. Basi nataka nimuite chair lady Mama Mary ili haje anene na kina mama. Mama Mary, tafadhali, jukwaa ni lako.
Tunaweza shika. Akina mama hai. Akina mama mpo? Tupo. Si mnajua tu pahali tupo kina mama mpaka kuchangamke. Kabisa. Mimi vile nimewaambia mara ya kwanza, labda wale ambao wamechelewa, naitwa Mama Mary Ouma, mmoja wa Women Leaders katika Mvita, na ninatokea sehemu ya Tudor. Na nafurahi kuwa na nyinyi hapa pamoja. Nafurahi kwa sababu gani? MRF walikuja kwangu na wakanielezea juu ya huu mradi wa rabbit farming. Na waliponielezea, mimi mwenyewe kwanza nilifurahi, na katika akili yangu nikajua kwamba kando ya mimi binafsi kuna kina mama wengine kule nje pia wanaweza furahi kama vile mimi nimefurahi. Na nikaona huu mradi wa sungura ni mradi ambaye unafaa mama yeyote. Haijalishi mama umesoma, haijalishi mama wewe ni mlemavu, haijalishi wewe ni mama unafanya kazi za ofisi, haijalishi wewe ni mama uko nyumbani. Kwa hivyo kila mama anaweza kufanya huu mradi akajiletea pesa ndani ya mfuko, si ndio kina mama? Kwa nini tukumbatie huu mradi? Kitu cha kwanza, tumetegemea wazee wetu sana mpaka wametuzoea, mpaka wanatudharau, si ndio? Lakini wakati huu tunaona tutageuza nao pia wafanye nini? Watutegemee na watuheshimu. Manake tutakuwa na kitu mfukoni, si ndio kina mama? Na mama akiwa ndani ya familia, yeye ndio kiungo muhimu katika familia, si tunajua hivyo? Manake atalea yule mzee na yule kijana ambaye yuko pale kwake pia atamlea, na tutalea watoto. Kitu hatutaki wakati huu tukiwa na huu mradi ni watoto wetu wafukuzwe ovyo ovyo. Manake ikiwa sitauza nyama, si nitauza mkojo, na ikiwa sitauza mkojo, si nitauza viatu, na ikiwa sitauza viatu, si nitauza kinyesi. Yaani hii sungura imebeba mambo mengi. Kwa hivyo mradi huu ni wa kutuinua sisi wamama tukiwa ndani ya jamii zetu. Na ninajua mama ulioko hapa sahii, wewe ni kiongozi pahali na umetambulika. Hebu kwanza jiulize, kwani kule Jomvu hakuna wamama wengine? Kwani kule Likoni hakuna wamama wengine? Mvita hakuna wamama wengine? Kwa nini wewe ukaonekana tu mtu mmoja katika sehemu ile? Mungu ana sababu ya kukuleta hapa.
Na Mungu hufanya maajabu yake kwa kuinua mtu anayempenda. Kwa hivyo kuna sababu ya wewe kuwa hapa kama leader katika mradi huu, kama mama. Usione kwamba umekuja hapa kwa waste time. Anayefanya jambo njema hulipwa na njema, na hilo jambo njema unapolifanya kwa bidii unapata faida nyingi. Kwa hivyo sisi malengo yetu kina mama ni kufanya bidii kwa mikono yetu, na tunataka kuwa wajanja. Manake ukisikia mambo ya sungura unasikia sungura ni mjanja, si ndio? Na tukiwa wanasungura sisi pia tuwe wajanja. Tutakuwa wajanja kwa akili zetu na tutakuwa wajanja kwa mifuko yetu, sababu soko ya sungura tunavyoona ni soko kubwa. MRF wako na soko yao, ambapo soko yao ni kubwa hivi, wanaitishwa nyama na wakulima hawako, hawajui wapate wapi nyama. Wanaitishwa mkojo, mkojo hakuna. Wanaitishwa kinyesi, kinyesi hakuna. Manake wakulima wamekuja kuona faida ya hizi vitu. Kwa hivyo waliangalia, tuchukue wamama katika wards, wakipiga mahesabu yao haikuingiana na ile soko vile ilivyo. Wakaenda sub counties wachukue what farmers, soko pia haikuingiana. Ndio maana hapa sasa wakakuja na suluhisho la kuwa wachukue farmers kutoka kaunti nzima ili wapigane na soko lile liko nje. Na huenda sisi kina mama tutakuwa wafugaji, na ikiwa tutauza bidhaa vyetu vizuri, huenda hata labda bidhaa vyetu vitaishi hapa hapa mtaani. Manake watu watakujua wewe ndio unafuga sungura peke yake, hakuna competition, na watu watakukujia na labda hauna zile nyama, hauna sungura ama hauna zile bidhaa. Sasa itakuwa rahisi kwetu kupiga, we Kisauni, leader wa Kisauni yuko wapi? Hebu nendea farmers wa Kisauni, wako na sungura wangapi? Leteni. Jomvu mko, hebu pitia farmers, sungura wako wapi? Mtu yani hivyo, hiyo structure unaona vile imeenda. Kwa hivyo hatutakosa nyama. Hii mradi kwanza itatufanya wamama tuwe busy. Ombea ombea nyingi za mtaani. Utafanya saa ngapi? Utatafuta pesa ama utatafuta ombea? Hakuna ombea tena. Manake ukiambiwa ai, hebu wacha nijulie sungura wangu wameamkaje, sungura wangu wameshinda. Sasa yani imekuwa part of family. Nafurahi mama kusikia hivyo. Kwa hivyo wamama tutalipa school fees, tutalipa, manake pesa tutakuwa tuko nazo. Yani usiseme ati ai jamani, sungura wangu sasa nimepata oda ama nimepata tenda. Unajua tutakuja kuingia kwa tenda. Nimepata tenda sasa sina sungura, sungura wangu bado ni wadogo. Kaunti nzima tuko kwa mtandao na tutapata shida za kila mmoja, anataka nini, anataka nini, tunakimbizana huku, yule anapata kile anachohitaji. Kwa hivyo kina mama, mimi nawapa moyo kwamba hapa tulipo ndipo, si ndio? Kuku wamama wamefuga mpaka wengine tumeachia njiani sababu ya kazi. Tukiangalia ng'ombe vile, maana hiyo director amesema space hatuna katika town, na pia iko na kazi nyingi. Mbuzi ni vile vile. Kwa hivyo nikiwa na kanyumba kangu hapa, nafuga mambo yangu, pesa yangu napata, na maendeleo tunafanya nini?
Tunaendelea. Uko hapa kama kiongozi, itakuwa ni si vyema uwe kama kiongozi na eneo lako watu hawajui mambo ya sungura. Kwa hivyo sisi ni kielelezo chema katika ground na tusambaze hii ujumbe wa sungura. Na sisi pia kina mama tunataka tuwe na soko hii ya nyama tu ya sungura. Mtu akiingia hapa Mombasa akiuliza nataka kula nyama ya sungura, anaipata wapi? Sasa hii hatuna. Na je, tukiendea huyu gavana wetu tumwambie atupe pahali, mtu akiingia Mombasa nyama ya sungura iko tutakosa? Si huyo gavana ni wetu? Na sisi tuko pia, tutaenda kwake na tumuulize nafasi. Nasema hivyo sababu gani? Mimi nimeshatembea pale Uganda. Uganda kuna sehemu wanachoma tu nyama ya nguruwe. Nyama ya nguruwe inaanzia kule, yani kila mtu tu na jiko lake anachoma. Lakini wewe utazunguka ukionja, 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 mwisho utafikia kununua, si ndio? Lakini unaponunua, hata umezunguka hivyo ukanunua kwa huyu, ujue kumbe unaenda lipa kwa kapu moja. Sasa mradi ule haujulikani ni wa vijana, haujulikani ni wa mama, haujulikani ni wazee, lakini utazunguka ukionja nyama, mwisho ukilipa unalipa kwa kapu moja. Nani anatokea sehemu ya Kisumu? Ukitokea sehemu ya Kisumu, kuna pahali ukiingia tu Kisumu pap, ukiuliza mtu mimi nataka kula tilapia ile imechomwa, ile ya supu, ile ya nini, utaambiwa nenda Lakeside kule pahali pa na utakula utashiba. Kwa nini tusifanye hapa sungura? Ikiwa wale wanafanya tilapia tu ukiuliza unaelekezwa. Ikiwa ukiuliza nyama nguruwe kule Uganda unaelekezwa. Kwa nini sisi tusielekeze watu pahali tunapata sungura? Kwa hivyo ndio maana nikasema lazima tuwe wajanja katika akili na mfuko. Sina mengi ya kuambia kina mama. Ninajua mama yeyote ni mama mwenye nguvu, manake katika jamii yake ni kiongozi. Na hili jambo halitatushinda, manake si gumu sana. Tutafanya na tutaweza. Ninashukuru kwa hayo, asanteni.
Asante sana, mpigeni tena makofi. Huyo ndio kiongozi wa kina mama na tunaenda sote sambamba. Sasa tuko na our stakeholders hapa. Ningependa niwapatie nafasi kabla tuende katika maswali. Ningependa marafiki tafadhali. Marafiki hawa ni rafiki zetu wakubwa sana. Karibu.
Na asante sana. Habari asubuhi. Okay, kwa majina naitwa Salim Mohamed kutoka Marafiki Relief Aid Africa na niko na mwenzangu, ningependa kujitambulisha.
Habari asubuhi. Nimejitambulisha alikuwa tayari, lakini wale ambao wanaitwa Brana haya natoka Marafiki. Asanteni.
Haya. Kama mnavyoona, Marafiki ni shirika la non-profitable organization ambayo tuko based on long term solutions. Ya sisi tunaangalia long term solutions, hatuangalii solutions fupi fupi. So kama Minimax Rabbit Farm walivyotujia, tukaona hii mambo na rabbit na mambo yake ni long term solution, so tungependa tuwe nao. Kama tuko na projects ambazo huwa tunafanya kama period poverty, reusable workshops, community upliftment, water pans, farming projects. Hizo ni projects zetu ambazo tunaenda katika country mbalimbali kuangalia hapa, je, wakina mama wanaweza fanya mradi gani?
Kama hii ya farming, tumeenda Bamba, tumeona hapa wamama wanaweza fanya farming, tukawajengea water pan, tukawapa na mimea, na sahii magari inaingia mpaka huko ndani, inachukua mimea, cabbage nini, zinaleta sokoni wanauza. So tumeangalia hii ya sungura. Sungura tukiwa nao tukipeleka huko mbali mahali mbalimbali, maana tuko na stakeholders Tanzania, Uganda na several parts of Kenya. Tukiwapelekea wataweza kuchukua na itawasaidia mbeleni. Yeah. So mi mpaka hapo.
Asante, tumpigieni makofi. Na niendeleze historia ya marafiki. Marafiki hao tumekutana katika Food Bazaar na pia tumekuwa katika kuomba amani duniani katika mambo ya Palestine kama vile mnavyoona vita vya Gaza. Hawa vijana wamekuwa mstari wa mbele kuwachangia wale ambao waliopata madhara kwa upande wa chakula, madawa na matibabu, na wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tuko nao kwenye safari na wameahidi kwamba watakuwa katika facilitation ya trainings. Kwa hivyo tutakuwa nao katika hii safari inshallah, Mungu akituwezesha, na tutaendelea mbele. Sasa ilikuwa tumebaki na project manager, lakini kabla project manager nataka nitoe nafasi hii kwa upande wa maswali. Maswali kulingana na mafunzo. Njoo Magiri, wewe utatembea na mic. Wewe ndio utakuwa mtu sawa. Maswali haraka haraka.
Haya, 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 haya.
Hamjambo, hamjambo tena. Pengine kuuliza swali kuhusiana na huyu mnyama sungura. Sungura anaweza toka kama kilo ngapi kwa ufupi? Alafu pili nauliza sungura ana maradhi gani? Kwa sababu si wafugaji kama wa kuku hivi, twajua kuku ana kideri, ana nini, ana nini, na hizo dawa zake twazijua. Je, kwa sungura nako ni vipi? Kwa sababu tukianza kuwa na hiyo hali ya kuwa sasa tuanza kufuga, lazima kila kitu tuwe twajua kuhusiana na sungura. Hayo ndo maswali yangu nataka kuuliza.
Sasa mwingine mic, wacha nitanote alafu
Kwa majina naitwa Biije. Nilikuwa na swali, maanake huyo mnyama ninamfuga na wafuga, lakini saa nyingine napata changamoto, naweza amka tu nipate sungura amekufa. Sasa sijajua yani yale maradhi yake kupata kumtibu. Swali lengine, mi sungura huwa nafuga tu kienyeji, nina banda na nina mahali. Sasa wakati nikifuga, wakati watapokuwa kama wameanza kukua kua hivi, wakianza kuachishwa hivi, kuanza kula chakula, huwa nawapa greens kama sukuma, kabeji, lakini saa nyingine wanapata changamoto nyingi. Nikiwapa kama kile chakula, kuna mahali kuna maji napata wanakunywa maji, na sijawahi yani, nilikuwa nataka kujua hayo maji kama naweza kumpa, kumwekea. Hayo ndio maswali yangu.
Mimi swali langu, mimi nishawahi kufuga sungura, lakini hawa sungura mi sijawahi wanunulia chakula. Wakati nilikuwa nafuga, nilikuwa nikiwatafutia mchunga, mnavu, na wakati sungura saa zingine naona ni mgonjwa, hauna dawa unampatia, isipokuwa nampatia, namkorogea chumvi na kapilipili kidogo. Na pia swali langu lingine ningependa kuuliza, huu mkojo wa sungura tutaukinga vipi? Eh? Tutaukinga vipi huu mkojo?
Sawa eh?
Swali lingine? Maswali kwa marafiki.
Nimeona pale kwa reusable pads workshop hapa in Mombasa, wakuta kuna slum areas mingi, kama mweza kuja at least mfanye hiyo sensitization kwa hao slum girls and women, kwa sababu sahii sodo zimepanda na wakuta hawa slum girls wanakuwa convinced na labda men ama marafiki wanaume kwa sababu ya kupata sodo. Mkileta mradi kama zile kabla mjaenda Bamba, at least tuanze na hapa ndo tuende Bamba, kwa sababu mi hupenda sana girl child, kwa sababu percentage kubwa ya young and single mothers wanapata kwa sababu ya vitu kama hizo sodo. Mamake labda hana kazi, sahii waona vile maisha iko, wakuta mtu hana kazi. Sasa wakuta mimi ndo nipate sodo nijistiri, mwenzangu ameniambia enda kwa boyfriend yako, lakini ukija ukimpatia msichana sodo aendelee kwenda skuli na uzuri ikuwe washable, atajistiri mwenyewe. At least mwanze nyumbani marafiki.
Aya, mi pia kuongezea hapo hapo penye Husna amegusia about marafiki na hiyo hiyo reusable pads, ni vizuri mkianzia nyumbani kweli. Alafu kuna CBOs, wengi wao hawajapata watu wa kuwafundisha, wanatamani wapate watu wawapeleke trainings, ndio pia wao wakirudi kule mashinani they can teach the kids wenye wako skuli, our teenagers class hawa wenye sahii wako hizo grade 6 nini, ndio mtu apata asipate early pregnancy. So ingekuwa vizuri sana pia mkishirikiana nao CBOs.
Mi nina swali kwa Sungura na marafiki. Swali yangu ya kwanza itaenda kwa Sungura. Mfano kama niko na space ya kuwafugia wale sungura na at the same time pia niko na kuku. Je, wale kuku na sungura na ile harufu ya mkojo mnasema ni kali, inaweza kuaffect wale kuku ambao nafuga? Alafu na sungura anapozaa wale watoto, wale watoto wako na chakula yao ama ni baada ya miezi mingapi wanakula ama siku ngapi? So nimemaliza. Nikija kwa rafiki, mimi ni mama ambaye ninajitolea volunteer kuelimisha vijana, sana sana vijana wa kiume, wa kike. Na sasa hivi niko na group nataka niwafungulie hawa watoto wa kike mix na wa kiume, but ningependa wapate mwaliko kama hivi, nyinyi mkiwa mahali mualike wapate kuwa na ile nguvu na kuelimika zaidi. Manake sasa hivi watoto wetu wa kike wamemaliza skuli, ni simu zetu, ukiona wakiingia kwenye masimu unaona vitu mbalimbali kama hizi TikTok, unaona kuna vitu mbalimbali vichafu vichafu, mtoto anajielimisha hapo, ambapo ni mtoto wa kike amemaliza shule, but akipata activity kama hizi ama kuna mwaliko mmempa, wanakuja kama group, wanapata kujielimisha, kumbe sisi tunaweza songa. Maanake mi nimefurahi, wewe ni kijana, nafikiri nika kijana wangu, mahala ambapo umesimama ukazungumza, nimetamani kama wale watoto wangu youth ambao wako Shimanzi wangepata kuungana na nyinyi pia mkawaelimisha nao wakaform kitu chao ambao kitawasaidia. Cause nowadays group wanafungua lakini wanasubiri pesa, zile pesa wakipata wagawanye, hakuna kitu wanaendelea, vitu vidogo vidogo, na hizi miradi miradi kama kuku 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 pia zimekuwa nyingi ambazo hawaelewi wanaanza vipi, wanaendaje. Ni kitu tu pesa hizi, wameamka tu wakafikiria wenyewe, oe kuku ama hizi pesa zimbakia hivi basi tuganye ganye, hakuna kitu wanaendelea. Na mimi kama Mama Shamim nataka watoto wetu waelimike wa hapa nyumbani kwanza, muanze kwanza hapa nyumbani ndio mtoke nchi akaunti zingine. Asante.
Alafu swali lingine hapo rafiki, hii wajua mjatueleza vizuri vile mtu yuweza kuja labda kukuwa in partner na nyinyi, at least kama sisi, kama mimi niko kwa CBO ya Young and Single Mothers Mombasa County, huyu yuko kwa Youth Caucus labda Changamwe, weza kuta sisi tunafanya kazi kwa pamoja. At least mkitushika mtumajishe, mtuambie tuweza wafanyia mradi kama tuseme hivyo vile nimeona pale water project, sanitation project, Mwatuambia nyinyi kama vijana, unajua sasa hivi vijana tuko manyumbani, hatuna makazi. At least wakitufanya mradi kama ile, mi naweza chukua vijana wengine wangu watatu nyuma, nikawaambia pia nyinyi njooni tufanye mradi. Pia hizo mtu tuconsider kama vijana. Naona nyinyi marafiki. Sasa mwe marafiki wetu sisi kama vijana.
Na pia marafiki wa kina mama pia, kina mama wana mambo yao na majukumu yao, msio ati vijana peke yao. Naongea muelewe marafiki, eh? Kuna kina mama jamani, eh? Pia nao wana shughuli zao, eh? Pia kina mama muwaunganishe hapo. Tuko wengi, tuna mambo mengine yetu mengi, sawa eh.
Asanteni. Nyingine swali?
Mimi swali langu ni upande wa hiyo ufugaji wa sungura. Najua hiyo mkojo, hiyo mavi kweli ina umuhimu, but sasa mostly kama sisi wenye tuko huku town hatuna mashamba, maybe ni ka plot hapo mahali hayo mavi ndio utayahifadhi, but utayapeleka wapi? Hatulimi, wengi tunakula sokoni. Sasa huyo mwenye utakayepelekea ili aweze kufanya ukulima nayo, kuna mahali mtatupa tuwapate ili tuwapelekee, ama tutakuwa tunahifadhi tu itusaidie vipi? Kwa sababu hatuna mashamba Mombasa mostly, wengi ni wale tuko plots.
Swali lingine? Yameisha kwa sasa. Marafiki, utaanza kwanza ama nianze kwanza? Eh? Utaanza kwanza? Haya, anza. Nakaa yenu pia yako mengi.
Habari zenu tena, habari zenu. Kwa majina nimesema naitwa Brian Haya, natoka Marafiki. Mwanzo mimi huwa napenda kupatia watu chance. Brian Ahaya. Mwanzo mimi hupenda kupatia watu chance, ndio maana siku ya leo nimekuja nikasema sitaongea mimi, ataongea ni kijana kidogo. That's a sign of empowerment. I'm trying to empower this young person kusimama mbele ya watu, maanake sisi tumeona mengi. Sasa tunapatia vijana pia vipawa mwanzo. I'm a young man with my business nini, but lakini pia I see a potential kwa kijana mdogo. And then the other thing ni kwamba kwa swali ya mama, tuanza na mwanzo. Sisi kama shirika we have been operating for more than 12 years now. From the time I was in campus mpaka now I've been operating for 12 years, giving back to community. And the first thing ni kwamba we have been going to different countries, not because there's Kenya. Kenya iko sawa. Mombasa tuko tumekuwa tukizunguka for the past like 10 years. We have been working with chiefs. We have been going to sub counties around Mombasa. We have been training them first aid. Kama wenu wa side za huku town mostly tumekuwa tukitrain watu wa Chuda, Mjambere, I guess iko Mshomoroni, watu wa Kisauni, watu wa Changamwe, tumekuwa tukitembea na bado pia the moment tunakutana hapa sote hivi tunapata ile chance ya kwamba inafaa turejee tena mashinani. Sasa tumesikia kwamba ombi lenu tumelisikia na ndiyo tutalitimiza. Alafu kwa upande mamangu, ndio vijana siku hizi vitu vingi ni pesa. Of which side we are trying to eradicate story ya mambo na pesa. Tuna imani kwamba nikikupatia kitu kama uko na skill and I give you the required resources, we are going to make it happen. The thing hichi ambayo tunafanya sasa, like last year we started a project, tunapatia watu nini, water tank, and it ended up kwamba ile water tank mtu afanya nayo biashara na kutokezea vita. So what we are trying to do, tunaleta pamoja, we teach you how to fish. Hatukupatii samaki uikule kwa mdomo. Lazima ujue pia kuna changamoto. Life is not about easy. It's tough, tough. The moment you fight, you succeed at the end. I guess ni majibu. Ana kuhusu swali na sodo, for us hatupatiani vitu kama Always, vitu kama kuna Always, kuna hizi zingine soft care, hizo tumezikataa because chances ya kwanza hizi sodo zeta madhara, ziko na madhara zake. Everything you do kuna consequences and we have seen that. And for a person ambayo yaishi mashambani, mtu ambaye ana kupata hiyo sodo ni kazi ngumu kwake.
Sasa the thing ambayo tunafanya, tunapata reusable pad, of which a reusable pad is being made hapa in Kenya na tunaipitisha hapa Kenya. We are trying to support our own brand. Nikija na material nikupate wewe uitengeze, tayari ni kazi kwako. The moment tunaitengeza pia ni unajisaidia, una earn pato mwisho wa siku than kutoa vitu uzunguni nini. Let's support local brands. Alafu sodo hizi ambazo tunatengeza zinakaa for almost 6 years. Just imagine tunakupatia sodo ngapi? Tatu kwa mwaka, kwa mwezi mwanafunzi waweza kutumia kama 2,000 kununua sodo. Mimi si mwanamke lakini nime experience tayari, nimepiga mahesabu kununua kwa mwezi waweza tumia 2,000 kununua sodo. Kama si 2,800 kwa mwaka, ni kwa mwaka. Sasa sawa, ni kwa mwaka. Sasa just imagine kila mtu 2,000 2,000 2,000 kila mwaka. Then tukitengeza hizi tatu waweza kutumia yule unatumia unaosha tu. Hiyo ndo the only thing. Na tunakupatia ngapi? Mara kwanza huwa tunakupatia bure sisi. Tunakupatia bure, then you see it. Ukiona inakufaa sawa, ukiona haikufai pia uenda njia nyingine. Hiyo tutapanga. Leo tumekuja story na ukulima leo. The vision was ukulima, lakini as long as you have your contacts, as long as you have your contacts, tutawafikia kutumia wakubwa wenu because we'll be working in hand with our, I guess niko sawa. Shukran.
Shukran sana marafiki, shukran sana kwa hiyo. Sawa, turudi kwa yale maswali ya sungura. Ya kwanza kulikuwa na kg ya sungura, kilo, si ndio? Sasa kilo ya sungura, sungura akiwa hai alafu umchinje nyama is normally half the weight, nusu ya ile. Ukitoa kichwa, ukitoa ile koti yake na zile oval za ndani. Sasa hizo ukitoa na ile nyama utabaki nayo. Sasa kama alikuwa kilo 2, zile zote itakuwa kilo 1 na nyama itakuwa kilo 1. Kwa hivyo it's normally half the weight. Kwa hivyo sasa sungura wako ukimpima akiwa hai, kama yuko kilo 2 unajua atatoa kilo 1 ya nyama. Akikuwa 2.5 unajua anatoa 1.2 ya nyama. Hivyo hivyo sasa ndio unajua. Na sana sana sungura yule ambaye anakuwa harvested kwa nyama, kwa hawa ambao tunafuga hawa hybrid, sana sana ni 4 to 5 months, mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5. Anafaa amefikisha kilo 2.5 kwenda juu. Hawa wale tunafuga ni hybrid. Sasa sungura, twende kwa types kidogo. Sungura wajua kuna ule wa mwituni ule. Ule wa mwituni ni hare, si sungura. Wajua kuna hare na rabbit. Hare ni ule wa msituni ule. Ule una kichakani kule, that's a hare. Haya, rabbit sasa ukija kwa rabbit kuna sasa huyo wa kienyeji na kuna hybrid. Unaona? Sasa hawa hybrid wanakuwa haraka na ile turnaround yao ni haraka. Kwa hivyo kwa mkulima kama unaifanya kibiashara ni bora kuweka hybrid. Kwa nini? Yule sungura wa kienyeji utakaa naye miezi 8, miezi 9 ndo afikishe hiyo kilo 2 na ya. Advantage ni kuwa, the only advantage ni kuwa cost yake iko chini kidogo, kwa sababu mama vile anasema anamlisha cabbage, sukuma, labda si vitu lazima ununue, unaona, lakini nao unakaa naye muda mrefu sana. So kama unaifanya kama lishe yako ya nyumbani ni sawa, lakini sasa kama unataka kuifanya kibiashara utakuwa unakaa naye muda mrefu, ile turnaround huipati, kwa sababu wewe ukikaa naye miezi 8 9, yule mwingine anaweka hybrid alishauza, wakati unauza wako ndo pia anauza raundi ya pili. Unaona anakuzunguka. Na ukiangalia cost yake itakuwa haijaachana mbali, kwa sababu ya kienyeji ukikaa naye hata kama Unajua hata kama unaenda unachuna vitu hata kama ni bure msituni, kuna ule wakati, kuna ile time umetoa kutembea kwenda, unajua hiyo time pia ni pesa. Eh? Kwa hivyo ukipiga mahesabu ile cost, because cost ya hawa kwanza ile wakati anazaliwa mpaka wakati wa soko la nyama ni between 375 na 425 shillings. Hiyo ukiweka chakula, ukiweka leba, ukiweka madawa, cost zako zote. Eh? Wa kienyeji cost yake inakuanga kama 300 ama between 300 na 330 kwa hiyo 8 9 months. Ndio hapo kuna kama 100 na utaona una save, lakini ule muda unapoteza ni mwingi na huo muda ni pesa. Sasa hiyo ndo tofauti. Eh. Naelewa?
Watumia chanjo.
Hybrid hatumii chanjo. That's why tunasema is one of the clean meats. Huyu sungura ni deworming peke yake. Ni deworming peke yake kuanzia akizaliwa, deworming unafanya after every 3 months.
Hana vitamin, hana vitamin,
Eh? Hana vitamin, hana sijui supplements. Hana.
hana siku za joto, baridi, mara
Hana siku za mwanzo is very interesting. Sungura out of 7 days in a week, 6 days anaweza shika mimba. Sungura anashika mimba juu ya nyingine. Eh? Hata anaweza beba mimba mbili kwa tumbo. Amezaa leo, kama ulikuwa hujajipanga, ananyonyesha watoto, after wiki nyingine unaona amezaa wengine. But sasa shida ni kuwa si mzuri kwa sababu kiafya unamdhoofisha kiafya. Wale watoto ambao walizaliwa kwanza watakuwa neglected, ataanza kushughulikia hao wengine, kwa hivyo hakuna value utakuwa unapata. So that's why kwa ukulima wa kisasa, wajua wale wa kienyeji kwa tunaachilia tu, wanaenda wanachimba, wanaenda, wewe unakuja unaona tu wale ambao wamefuga, unakuja tu unaona watoto wametoka na watoto compound, wewe unashangaa kwani nini inaendelea, eh? Lakini kwa ukulima wa kisasa wako na mabanda yao special.
Sasa yule mume utamtoa umweke kwenye banda lingine, mwachie peke yake anyonyeshe.
Eh, sasa kwa ufugaji wa kisasa kila sungura anakaa kwa banda lake. Sasa kama ni sungura ambao wamekomaa, wale unasema ni breeders, wa kiume anakaa kwa banda lake, wa kike anakaa kwa banda lake. Sasa ile mating wewe ndo unapanga, wewe ndo unampangia, si ati kama ng'ombe, mbuzi unangoja ati ile siku atakuwa na joto. Wewe ndo unapanga na kalenda yako na vile unataka. That's why huu ukulima uko very effective kuendeleza mbele as long as kuna kitu nyingine muhimu sasa lazima ikuje ndani ya record keeping. Very important. Huyo sungura anakaa kwa hiyo banda, lazima umpatie jina na lazima hiyo hatch uipatie tag. Sasa sema hatch, let's say hatch yako ni kwanza inakuanga hiyo ndio hiyo mafunzo ndio maana ni muhimu. That's why unapata watu wengi wanapata challenges because the start is normally wrong. Ukishaanza tu na banda baya, kama nimesikia swali ya sungura wanakufa watoto, nimesikia swali hiyo ni cage. Tayari nimejua tu, hata si lazima nione, tayari najua hiyo ni cage yako, cage iko na shida. That's why unakuwa na hizo challenges. So when you start with the wrong footing in rabbit farming, you are done siku ya kwanza. Lazima ukuwe na ile elimu, ile elimu ndo muhimu. Unaweza ona ngumu, lakini ukishakuwa na elimu then una realize ni vitu kidogo kidogo, because hata kama ni ile recording, ile tag, ile cage unaweka tu siku moja, si tag unaweka kila siku. Ukishaweka siku moja, si ni hivyo, cage ishakuwa na tag, eh? Lakini sasa ile kuweka ile wa kike na kiume kando kando ni muhimu, kwa sababu sasa wewe itakuwa inakuguide, unajua kuna vitu kadha wa kadha. Kitu ya kwanza, kuna kizazi, kuna pair ikimate inakupatia watoto wanne. Kuna pair nyingine ikimate inakupatia watoto nane.
So for you to bring efficiency in your farm, lazima ukuwe na records, ujue nikimate huyu na huyu huwa napatanga watoto wanne, nikimate huyu na huyu napata sita. So that sasa unafanya ile pairing, unajua wale ambao wanaendana vizuri. Ukishajua wale wanaendana vizuri, kitu ya pili, wale watoto wanazaliwa vile sungura wanazaana haraka, kama hauweki records, very soon in the second, third generation utaanza kumate cousin na brother, mama na ndugu, because haujui vile wanaenda. Unaweza anza na wawili, but wakifika 10, wafike 30, because umeanza na wawili, wamezaa watoto sita, washafika nane. Hawa nane wamekuwa wamezaa tena wasita wasita, wamefika 50. In a short while, yani in a year, ulianza na wawili, but in 2 years wanaweza fika tu around 50 rabbits. So kama huweki records, then utakuwa na changamoto. Sawa. Kulikuwa na swali ya maradhi, magonjwa ya sungura na kuku. Now, kama unafuga kuku, hili kwa swali muhimu sana. Kama unafuga kuku, kuku na sungura wanashare magonjwa. Na sana sana kuku huwa ndo anaambukiza sungura. So kama unafuga kuku na unataka ufuge sungura, then lazima uweke a clear demarcation. Kitu ya kwanza, huwezi wachanganya. Kitu ya kwanza, huwezi wachanganya, lazima kuwe kando kando. Kitu ya pili, lazima uhakikishe hata zile vitu zao za usafi, za chakula ni separate. Because most of the time sungura watakuwa wanashikwa na magonjwa, unashindwa, unashikwa unatibu, wanashikwa unatibu, ndio unatibu, but unatumia pesa. Kama walikuwa wafikishe weight ile yatakana in 4 months, because ya ugonjwa wamerudi nyuma kidogo, you have to stay with them another 5, 6 months. No, those are challenges, eh? Ambazo ni real, kwa sababu unajua lazima tuambiane ukweli, kwa sababu akikuwa mgonjwa hatafikisha hiyo weight in 4, 5 months. Lazima apone, na hiyo recovery, labda recovery 2 weeks, so ame lag behind. Kurecover tena aanze kushika ni 5, 6 months. So ile hiyo yote sungura, the most important thing ni ile management. Kwanza ukuwe na the right knowledge, ukuwe na the right structure, very important, ya pale yule sungura atakuwa anakaa, because hiyo structure itahakikisha hygiene system ya hiyo sungura, itakusaidia kwa hygiene system, itakusaidia kwa breeding, itakusaidia kwa feeding, itafanya tu mambo yako karibu 70% ya ufugaji wako itakuwa rahisi because of the structure. Ukishakuwa na hiyo knowledge, then inakamilisha hiyo 30%. Hiyo nyingine sasa ni wewe mwenyewe, ile day to day management, kwa sababu kama unajua unafaa kufagia leo alafu ukose kufagia, so unajua sasa hayo ni mambo yako, eh? So ile elimu ya kwanza ndo muhimu, eh. Na sasa huyo vile nimesema upande wa sungura na kuku, hakikisha una separate, sawa. Then kulikuwa na swali, nitajaribu kwenda haraka haraka. Caging, oh, hiyo ya sudden deaths, hiyo kwa nimesema hiyo lazima ni banda. Maybe sasa that is in individuals achukua namba yangu umpigie picha nione hizo banda, then as advice. Alafu sasa cabbage, sukuma, sungura wanakunywa maji. Sungura anakunywa maji, hakuna kiumbe cha hii dunia kikunywa maji. Sungura anakunywa maji. Sasa ni vile ukimpatia wa kienyeji, ukimpatia zile cabbage na sukuma, they are succulent, ziko na maji maji ndani. Sasa ile akichew na ile maji maji, yeye anaona yuko sawa. So and the kienyeji rabbits hawakuli a lot of hawakunywi maji because most of their feed ni wet. Napata watu wanaipata, lakini hawa hybrid most of their feeds ni dry, wanakula rabbit pellets, wanakula hay, dry dried matter ndo yao iko recommended. Na hiyo dry ndio mzuri kwa sababu any feed that is dry, it highly converts into feed.
Ni sasa mnaweza chukua tu kama example, mkisikia ng'ombe. Ng'ombe kukinyesha, akianza kula ile nyasi imechomoka, anaanza kuharisha. Eh? Lakini na maziwa inakuwa kidogo, lakini akikula nyasi imekauka, maziwa inakuwa mingi. So it's the same two approach, it's the same thing. Hapo hakuna tofauti. Then kulikuwa na swali ya kienyeji na hybrid, I think nimeongelelea. Mboga feeding. Mboga is recommended to feed wale kienyeji rabbits, but for our hybrid, kama uko na mboga is recommended zile zako unafuga, sorry, zile zako umepanda kwa shamba, kwa sababu hii nyingine unaenda kuchukua kwa soko, hauko sure na usafi na hygiene. Umechukua kwa mama soko, umeenda sokoni umechukua, ilikuwa imewekwa chini, umechukua magonjwa umeletea sungura wako. So hiyo unaangalia. Then kuna kuharvest urine. Tumesema harvesting urine ni vile ile banda linajengwa ndio unaweza kutap ile mkojo. Sawa, hiyo yote tutaelimishana tukianza zile actual trainings. Tutaweza kuona hizo design, tutapanga tuende kwa shamba muende muone. Sawa? Haya na kulikuwa na hii ya kumix chicken, nafikiri tumeongea breastfeeding, breastfeeding after birth. Sasa sungura akizaa, wale watoto wanazaliwa they are blind, waoni na hawana hata manyoya. So normally what happens, yule mama anafaa kujished manyoya, anajished na mdomo wake, anachukua manyoya yake anafunika watoto, then atakuwa na breastfeed. So ata breastfeed for siku 7. Siku 7 anaanza kufungua macho. Siku 7 ikiingia the second week, manyoya inaanza kuchomoka. Hivyo hivyo ikifika third, fourth week ashaanza kutoka, anaanza kukula na mama yake. So ile kuanzia birth ni around 2 months, 45 to 60 days, alafu anatoka. Sawa? Naona MC iko kwa on my neck. Aya, kitu ya mwisho I think kwa bado sijaongelea iko market ya urine. Market ya urine na droppings. I think hata juzi tukiwa na MC, was it last week, tulipata order ya 10,000 liters za urine. Pata order ya 10,000, tukapeleka 1,000, tunadaiwa 9,000. Yaani tunadaiwa. Soko iko hapa Mombasa si sana, naweza sema watu wetu wa bara ndio wanatumia, wamejua hii ujanja ya hii mkojo sana, especially wale wako na wanafanya hii flower farming, hizo Magilgil, Naivasha, hizo ma area, hao wanafanya ma horticulture especially for export, mapilipili, broccoli, macapsicums, mani hizo sana sana hawa ndo wanatumia. Kuna watu wanafuga sungura specifically because of the urine, nothing else. Anafuga sungura kwa sababu ya mkojo. Sungura akiwa wengi ananipigia, "Justin, njoo nipunguzie sungura wabaki ile namba yangu ya 500." Hiyo 500 inapatia a certain quantity ya urine kila siku. So hiyo ni wale wamejua thamani yake. Kwa hivyo nina imani tukishikana, tukifungua soko ya nyama, soko ya nyama ndio inafungua soko zingine zote. Ile nyama ndo mambo yote, because when people consume, then you sensitize the market. Na tukisensitize the market, kwa mnaongea, then wakati mnakula sungura watu wanaongea juu ya mikojo, juu ya nini, then we tunapanua hiyo soko. Lakini na imani tunapozidi kushirikiana, we'll work together on the market. Sawa? Ah. Eh? Huo mkojo unaikinga vile unajenga lile banda, the cage. Hiyo banda pale sungura anakaa pako self cleaning, alafu hapa chini unaweka bati, una incline kidogo, alafu huku nyuma unaweka gutter, una collect tu, mkole una collect tu. Sawa? Haya.
Mimi na swali. Hiyo mkojo wa sungura, si nimeweka leo, tuseme niko na sungura 100.
Ndio.
Hii ni hiyo mkojo. Hiyo mkojo nitaingilia mkojo wa leo, mkojo wa kesho.
Sasa hiyo mkojo ukicollect, unatafuta container ambayo unaweza funika. So ile ya jana Ya juzi unaweka tu, unazidi unaweka. So unaweza kwa mtungi wa 20 liter, bora unafunga, ya? Unaweka, ukikusanya leo unaweka. Kitu muhimu ukifunga, unahakikisha umefunga tight na unaweka kwa shed. Usiweke kwa jua, unaweka kwa shed. Ukiweka kwa shed na umefunga tight, hiyo inaweza kaa hata miaka 6. Hiyo ni kama wine, inazidi kimature. Sawa? Haya, haya. Sasa MC amenipatia time out. Haya, sawa.
Asante, asante jamani, tumpigieni makofi, tumpigieni makofi. Wajua training yaja, training ya ngoja ngoja, pole pole, training inakuja, training inakuja 6 months, syllabus yote. Kwa hivyo tusimalize uondo, si ndio namna hiyo? Haya, asanteni sana, hebu tupigie tena makofi. Wajua mimi nitawapa siri moja. Sisi tumekula sungura miaka 8, tuko na ujanja wa sungura. Kwa hivyo nyinyi pia mjitahidi. Kabla tuende zaidi, ili nipende kuita wageni wengine wamekuja hapa ambao tunashirikiana nao.